Hayo ni matembezi yenye lengo la kufanikisha harambee ya kuchangia watoto wenye mahitaji maalum yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA na mashirika mengine ya bima pamoja na wafanya biashara wengine katika siku ya bima Zanzibar. Matembezi yaliyoanza mnara wa Kisonge Zanzibar hadi ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil, yakiongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, akimwakilisha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo baada ya matembezi hayo harambee ilikuwa hivi.
Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais tunaendelea. Tunaendelea, tunaanza. Nani anaanza? NSC amechukua ule kwa milioni 15. Nani mwingine anachukua mlango mwingine huu? Mbona mko kimya?
Halo, kwa niaba ya Zanzibar Insurance nachukua kwa milioni 10.
ZIC eh? Milioni 10 eh? Okay.
Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi tutatoa milioni 20.
Njoo nikukabidhi bwana. Tutakubaliana. Umekubali dokta? Nakushukuru sana director. Asante sana. Tunakushukuru sana sana.
Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema kuwa sekta ya bima ni muhimu sana katika ustawi wa jamii na uchumi wa taifa, hivyo kuandaa matembezi hayo yatasaidia sana vijana wenye mahitaji maalum kama walivyowalenga, kwani jitihada hizi anaamini zitaleta tija katika jamii husika, pamoja na kutoa wito kwa jamii kuwa na bima hasa kwenye sekta ya kilimo, mifugo na kuvutia wawekezaji ili kukingwa na majanga mbalimbali yanayojitokeza, kwani sekta hizi ni sehemu muhimu za ukuaji wa uchumi.
Sekta ya bima ni muhimu katika ustawi wa jamii na uchumi wa taifa lolote duniani. Kitendo cha kuandaa matembezi haya ya hisani kitasaidia sana vijana wetu wenye mahitaji maalum. Kipekee niwapongeze sana kwa jitihada hizi muhimu ambazo naamini sana zitaleta tija kubwa kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye ustawi wa jamii yetu. Kuwepo kwa shughuli kama hizi katika sekta ya bima ni chachu ya maendeleo na kuisogeza karibu zaidi tasnia ya bima kwa wananchi wetu. Natambua kuwa matembezi haya ni maalum kwa ajili ya kukusanya na kuchangisha kiasi cha fedha cha shilingi milioni 194 ili kukidhi mahitaji ya vijana wetu wenye mahitaji maalum katika shule 5 za Zanzibar ambazo hapa Unguja ni Jang'ombe, Mwanakwerekwe B na Kisiwandui, na kule Pemba ni skuli ya Michakaeni pamoja na skuli ya Pandani. Ndugu washiriki, pamoja na hayo ni vyema mkatambua kuwa maendeleo ya shughuli za kilimo, mifugo na kuvutia uwekezaji ni sehemu muhimu sana katika ukuaji wa uchumi. Kwa dhana hiyo, kuna uhitaji mkubwa sana wa sekta hizi kukingwa na huduma za bima. Hii itasaidia kuwalinda wananchi dhidi ya majanga yanayoweza kuwakabili katika shughuli hizo.
Akizungumzia maandalizi hayo, naibu kamishna wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania Khadija Isa Saidi amesema katika kuadhimisha siku ya bima Zanzibar mwaka huu wameona wawatizame vijana wenye mahitaji maalum kwa kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya masomo yao, ambapo lengo lao ni kupata angalau milioni zaidi ya 90 ili kupunguza changamoto wanazokabiliana nazo vijana na watoto hawa.
Katika kuadhimisha siku ya bima Zanzibar mwaka huu tumejikita zaidi katika kusaidia jamii na tumewatizama zaidi wale watoto ambao wenye mahitaji maalum, wakiwemo watoto ambao wana uhafifu wa akili, watoto wasioona, watoto viziwi. Hao ndio tumewatizama kwa ajili ya skuli za Unguja na Pemba. Kwa hiyo tumeona katika maadhimisho haya au katika kusherehekea siku ya bima Zanzibar, tujikite zaidi katika huu msaada wa kijamii na kuimarishia mazingira yao ya kusomea kwa kuwatafutia vitabu, kutafuta zile fimbo ambazo wanazitumia wale ambao hawaoni na vifaa mbalimbali ambavyo waliviainisha wao wenyewe kama ni mahitaji yao.
Aidha, ameeleza pesa ambazo wamezipata hadi sasa kutoka katika mashirika tofauti tofauti.
Kwa sasa hivi mpaka ninavyosema jumla milioni 95 zimepatikana. Lakini hapo mwanzo vile vile kuna watu ambao tayari wameshachangia. Kwa mfano shirika la bima la taifa limechangia jumla ya shilingi milioni 16 kwa ajili ya madawati. Na kuna kampuni nyingine ya Tanri, Tanzania Reinsurance, hii kampuni ya kitaifa ambayo inashughulikia na bima mtaani, nao pia hawajatuacha nyuma, wamechangia vile vile jumla ya milioni kama 16. Kwa hiyo tunaweza tukawanunulia magari, tunaweza tukawatengenezea madarasa yao, tukawatafutia madawati, tukawatafutia zile fimbo ambazo za kuendea na kadhalika na kadhalika.